Just in new update, new coach. Simba Sport Club imeanza mchakato kutafuta kocha mpya atakayerithi mikoba ya Dimitar Pantev ambaye amefukuzwa baada ya siku 59 tangu alipoajiriwa. Kocha mkuu mpya atapatikana baada ya kupitishwa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Sport kwa kuangalia gharama zake, mahitaji yake, kama anakuja na benchi lote la ufundi ama anakuja na msaidizi mmoja pekee. Zoezi linaloendelea kwa sasa ni CEO kupeleka CV za makocha pamoja na kuhakiki vyeti vyao pamoja na ngazi zao za elimu, leseni inayokidhi kufundisha ligi kuu ya NBC pamoja na CAF. Baada ya kupokea CV kamati ya ufundi na bodi ya wakurugenzi, kazi inabaki kwao kuchagua kocha yupi aje Simba Sports. Kwa mujibu wa taarifa nilizonazo, kocha Selemani Matola amepewa nafasi ya yeye pia kuomba nafasi hiyo kama atahitaji kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport. Simba Sport Club inahitaji kocha kabla ya Disemba 28, 2025, kabla ya kikosi kurejea mazoezini kujiandaa na ligi pamoja na CAF Champions League. Romain Folz ameomba kazi Simba Sport Club. Kocha wa zamani wa klabu ya Young Africans ameomba kazi Simba Sport. Klabu ya Simba imepokea maombi ya makocha 240 kutoka sehemu mbalimbali wakiomba nafasi ya kumrithi Dimitar Pantev. Miongoni mwa hao imebainika ni majina 136 pekee ndiyo yanakidhi vigezo vya CAF kuwa kocha mkuu wa klabu ya CAF Champions League ambavyo ni CAF A au UEFA Pro License. Kocha Romain Folz ni miongoni mwa majina maarufu ambayo yanagombea nafasi ya kupita mchujo kufikia watano bora kutoka 136 waliopo. Majina maarufu ambayo tumeyapata ni 1. Eric Tinkler, 2. Honor Janza, 3. Nicodemus Nick Papavasiliou, 4. Hubert Velud, 5. Amin El Likram pamoja na Romain Folz. Baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport kumfukuza Dimitar Pantev, jambo ambalo lilitokea baada ya matokeo duni hasa katika mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, uongozi sasa unatafuta kocha mpya ambaye anaweza kuleta matokeo bora haraka zaidi na kuendana na malengo ya ndani na kimataifa ya klabu. Kwa hivyo Simba sasa inahitaji kocha wa aina gani? Hapa ni muhtasari tu. Moja, kocha mwenye uzoefu wa kimataifa na Afrika. Simba Sport inatekeleza malengo ya kushindana sio tu ndani ya ligi kuu Tanzania bara bali pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha anayetakiwa anapaswa kuwa na uzoefu wa kucheza mashindano ya kimataifa na kuelewa mbinu za kukabiliana na timu za Afrika za viwango tofauti. Pantev mwenyewe aliletwa kutokana na uzoefu wake barani Afrika, lakini bila mafanikio yaliyotarajiwa kwenye mashindano ya CAF. Sasa klabu inahitaji mtu aliyeshinda au kuonyesha mafanikio hayo. Mbili ni kocha mbunifu, ambapo mashabiki wa Simba wana matarajio ya kuona timu ikishambulia vyema, ikipata magoli mengi, lakini pia ikidhibiti mchezo dhidi ya wapinzani wenye uwezo mkubwa hasa kwenye CAF. Kocha anayependa uchezaji wa kirafiki, ushambuliaji wa kiwango cha juu na uwezo wa kubadilisha mbinu zake. Baada ya mabadiliko ya kocha mara kwa mara, Simba inahitaji kocha ambaye anaweza kuunda uhusiano imara na wachezaji, kutengeneza nidhamu, lakini pia kuwa kiongozi wa kikosi. Hii itasaidia kuondokana na utulivu mdogo ambao unaweza kuonekana wakati wa mabadiliko ya mara kwa mara. Kocha anayeweza kufanya kazi ndani ya mazungumzo. Kocha pia anapaswa kuwa mzuri kimasuala ya mawasiliano na uongozi wa klabu, hasa linapokuja suala la usajili, mipango ya muda mrefu na bajeti. Kufanya kazi vizuri na bodi ya klabu kunaweza kusaidia kuboresha utekelezaji wa malengo ya klabu. Simba inahitaji kocha mwenye uzoefu wa mashindano ya kiwango cha juu hasa CAF Champions League, uwezo wa kuleta matokeo haraka, mbinu za ushambuliaji, lakini pia uwezo wa kubadilisha mbinu zake, uongozi thabiti na uhusiano mzuri wa wachezaji, uwezo wa kushirikiana na uongozi wa klabu kupanga mikakati ya muda mrefu. Mchakato wa kupata kocha mpya unafanyika huku Selemani Matola akitoa huduma ya muda mfupi kama kocha wa kiutendaji hadi kocha mpya atakapothibitishwa rasmi. Mtazamaji wetu wa Neli TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Niliyekuandalia na kukusomea taarifa hii ni Mimi Sport. Hadi wakati mwingine, bye bye.